Na tarehe 29. Ila tu mna matatizo nyinyi, eh? Mara nyingi mnaona aibu aibu. Acha tabia aibu. Pili, unatakiwa kama ukitaka jambo lako kulipata, wewe mwenye jina hilo tumia nguvu au mtumie wakili au dai. Tatu, tabia yenu ya kujishughulisha mambo madogo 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 itakuharibieni. Jambo ukiona dogo, achana nalo, achana nalo. Haya, sasa ndoa yenu utajuaje kama mpenzi uliokuwa naye atakuoa au mtaishi siku ngapi au itakuwa kuwaje au nyumba yenu iko au mtakaa wapi? Sikizeni kivumbi hicho. Wapenzi hawa watakutana lini? Watakutana katika sherehe au safarini, siku ya Ijumaa au Jumatatu usiku. Itakuwa kwenye nyumba ya dukani au nyumba ya pili au mtaa wa pili, au kwenye nyumba ambayo zamani imebomolewa sasa inajengwa au imejengwa mara pili. Watakutana hapa. Kwa kawaida mmojawapo mwanamume au mwanamke huwa anamshawishi mwingine kwa kumtafutia kazi. Bwana, mimi nitakupatia kazi bwana. Wapi hapa? Haki ya Mungu nitakupatia kazi. Mshahara mimi na uwezo kule. Hivyo wanadanganya. Lakini mmoja wapo, sio mwanamume tu, hata mwanamke naye atamtafutia kazi mwanamume. Mwanamke au ndoa ya siku ya Ijumaa, yule mtu unayekutana naye na unafanya naye tendo la ndoa siku ya Ijumaa ndio huyo atakayekuoa. Yaani ndoa inatimia kwa masharti mawili. Sharti ya kwanza kwa mtu uliofanya naye tendo la ndoa mwanzo huyo, lakini mnaweza kuachana akakaa na mtu mwingine au akaolewa na mtu mwingine, lakini lazima mtarudiana na huyo ndio atakayefunga ndoa, mtu wa mwanzo, hakuna vingine. Na vile vile ndoa ya siku ya Ijumaa, sharti yake ya pili ni lazima mtu apendwe na wakwe, watu wa nyumbani, na shangazi kuwako, ndio ndoa inatimia. Sasa utajuaje lini ndoa itatimia? Nimeshakaa naye huyu bwana au bibi, kila nikitaka kuoa mambo yanaharibika. Itakuwaje? Itakuwa hivi. Kitakachotokea, patatokea ugomvi na mwanamke mwingine. Kuna mwanamke wa shingo ndefu. Mara nyingi watu hawa wanaharibiwa ndoa zao na mashoga au na marafiki. Basi kuna mwanamke wa shingo ndefu wa mpenzi wako au bwana wa bibi yako, huyu ataleta vurugu. Baada ya vurugu hizo, sio kama ndio mtaachana, mtaona bora tuoane, hawa watu watuache. Au kutatokea vurugu la moto, vurugu la mtoto wa nje. Mmoja wenu atakuwa na mtoto wa nje. Mara kwa mara bwana atakuwa na mtoto, hataki kumwambia mwenzie, na bibi atakuwa na mtoto au katoa mimba mbili, anaficha. Sasa baadaye itajulikana hiyo, lakini ya bwana itajulikana kabla, ya bibi itajulikana baadaye, baada ya ndoa, kwamba na watoto wawili. Ghafla itakuwa vurugu la ajabu. Na vile vile kabla ya ndoa patatokea matusi, kashfa, fumanizi. Na baada ya gomvi hilo usifikiri kama ndoa itaharibika. Haiharibiki. Na hawa watu yule mpenzi ambaye ulifanya naye mapenzi mwanzo, au yule mpenzi umefanya naye mapenzi harusini, mmekuwa harusini, baada ya harusini mkachukuana, huyo ndio atakaye kudhibiti. Na huyu anapenda sana kufanya tendo la ndoa mara moja. Ukikaa na mtu wako ukiwa mnafanya tendo la ndoa mara moja, basi huyo ndio mtu ambaye tufanya ndoa. Na umri gani mtafunga ndoa? Umri miaka 18, 20, 22, 24, 27 na 31. Leo tunasoma hizi mbili, tupate nafasi nyingine tutaendelea na mapacha na herufi zingine. Sasa.
Utabiri wa nyota. Utabiri wa nyota. Pata utabiri wa nyota kila siku kutoka kwa Sheikh Yahya. Tuma neno utabiri na tarehe ya kuzaliwa kwenda 15522. Kwa mfano, utabiri Januari 5 kwenda 15522, utapata utabiri wa kila siku. Utabiri huu ni kwa wateja wa Tigo, Zain.
Ili kujibiwa ujumbe wako mfupi, andika neno Sheikh, acha nafasi, andika ujumbe wako, kisha tuma kwenda namba 15555 na utajibiwa hapo hapo.
Huduma hii itatozwa shilingi 500 za Kitanzania. Kama una matatizo yoyote, yawe ya kimapenzi, ndoa, kupanda cheo, jinsi ya kupendwa na watu, kupata mafanikio ya kimaisha, kupata utajiri na kufanya pesa zikae, matatizo ya jini mahaba, kufukuza majini wabaya, kuondoa mikosi, kupata mtoto na kuzuia mimba isiharibike, kusafisha nyota na kupata bahati, kufanikiwa kibiashara na mambo mengine mengi yanayokusumbua. Njoo umuone bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Sheikh Yahya Hussein, na atakutatulia matatizo yako yote. Fika ofisini kwake Mwembe Chai, Dar es Salaam.
Kama mlivyoona katika kipindi kilichopita, tulizungumza kuhusu alama ambazo ziko katika uso. Leo tunazungumza kuwashwa katika sehemu za mwili. Unaweza kuwa umekaa pahali halafu ukawa unawashwa sehemu fulani. Hiyo dalili ya kuwashwa na hiyo sehemu ni dalili fulani ya jambo fulani kwamba linataka kukutokea, au kuna kitu fulani, au dalili, au kuna ishara fulani ambayo unapewa ambayo inahusiana na mambo ya kwako ya kila siku. Tuanze kwa kuanza, kwa mfano mtu anawashwa utosini. Unamwona mtu hapa katika utosi panawasha. Basi ukiwa unawasha utosini, basi hiyo ni dalili ya kupata bahati nzuri, kwamba kama una jambo lako basi utakuwa unapata bahati nzuri. Au kama unakwenda katika ishu zako za kibiashara au unakwenda katika mambo yako ya kimapenzi, basi ukiona kwamba utosi unawasha sehemu ya katikati ya uso hapa, kichwa, basi ujue kwamba hiyo ni dalili kwamba kuna jambo zuri ambalo litakutokea au utapata bahati nzuri huko unakokwenda. Ukiwashwa shavu la kushoto, shavu la kushoto au sikio la kushoto, upande wa kushoto shavu au upande wa sikio, basi ni dalili ya kupata pongezi na kutukuzwa. Ujue kwamba siku hiyo utapata pongezi au utatukuzwa kutokana na jambo ambalo uko umeifanya. Na ukiwashwa shavu la kulia au sikio la kulia, basi ni dalili ya kupata shutuma na lawama katika mambo yako, kwamba hata kama umefanya jambo zuri, basi ujue kwamba utashutumiwa na utalaumiwa. Ukiwashwa jicho la kushoto au jicho la kushoto likikucheza, haya mara kwa mara tunapitia katika mambo haya, kwamba mtu unakuta kwamba jicho linawasha au jicho linakucheza, basi ujue kwamba hiyo ni dalili ya kupata fedheha na bahati mbaya. Kama jicho la kushoto linakuwasha au linacheza, basi ujue kwamba ni dalili kwamba utapata fedheha au utapata bahati mbaya. Na ukiwashwa jicho la kulia, basi ni dalili kwamba utaitwa kwenye mkutano au utapata habari nzuri. Kwa hiyo jicho la kulia likiwasha, ujue kwamba utaitwa aidha katika mkutano, na mkutano wenyewe utakuwa mzuri tu, au utapata habari nzuri ambazo habari hizo zitakufurahisha. Vile vile kama uko utawashwa macho yote mawili, kwa mfano unawashwa jicho la kushoto kama nilivyosema kwa juu, au unawashwa jicho la kulia kwa juu, basi ujue kwamba kuna habari hizo ambazo nimekueleza. Ukiwashwa ndani ya pua, katika pua, ndani ya pua pale ukisikia panawashwa, basi ni dalili ya kwamba utapata huzuni na bahati mbaya. Kwa hiyo pua ikikuwasha, ujue kwamba kuna habari utaletewa za huzuni au kuna bahati mbaya inaweza ikakutokea. Ukiwashwa juu ya pua, sio ndani, juu ya pua, basi ni dalili kwamba utaudhiwa au utagombana au utafanywa mjinga. Kama ukiwa unawashwa juu ya pua, pua inakuwasha mara kwa mara, basi ujue kwamba utawashwa, utaudhiwa, utagombana na utafanywa mjinga. Mdomo wa juu au wa chini ukikuwasha au ukikucheza, wakati mwingine mdomo huwa unacheza ule. Kwa hiyo mdomo wa juu au wa chini ukikuwasha au ukikucheza, basi ni dalili kwamba utatukanwa au wewe utamtukana mtu, kwamba kutokea jambo litakufanya kwamba wewe lazima umtukane mtu au utagombana na mtu na mwisho wake atatokea matusi ya hapa na pale. Na ukiwashwa kwenye shingo, basi ni dalili ya kupata maradhi au utapata habari ya ugonjwa, kwamba shingo ikikuwasha, basi ujue kwamba kuna maradhi utayapata wewe mwenyewe, au kama ukupata maradhi, basi utapata habari ya kuugua kwa mtu ambaye unamfahamu. Ukiwashwa mgongoni, wakati mwingine mtu anakuambia bana nikune katika mgongo, mgongo unawashwa, basi ni dalili ya kupata matatizo na mikwamo katika mambo yako. Kwa hiyo mgongo ukikuwashwa sio dalili nzuri, ujue kwamba utapata matatizo au utapata mikwamo katika mambo yako ambayo unatarajia kuyafanya. Ukiwashwa katika bega la kushoto, katika bega lako upande wa kushoto, basi ni dalili kwamba utakosa raha au utaudhiwa na jambo. Kama bega la kushoto linawasha, basi ujue kwamba utakosa raha wewe mwenyewe au kuna jambo ambalo litatokea la kukuudhi. Na ukiwashwa katika bega la kulia, basi ni dalili kwamba utapata urithi au utapata mali kwa urahisi. Kwa mfano unakwenda katika shughuli zako za kikazi au za kibiashara, basi ukawa umewashwa bega la kulia, ujue kwamba huko unakokwenda mafanikio yatapatikana kwa urahisi, Au.